Kwa jina mimi naitwa Asha Bani, ni mwandishi wa habari gazeti la Mtanzania. Nitaelezea kwa kifupi tu siku ya tukio ambayo limetokea Jumamosi iliyopita tukiwa kwenye mkutano. Wakati mwenyekiti aliyetualika ule mkutano anaitwa Juma Mkumbi wa wilaya Kinondoni, ameanza tu kuelezea, nafikiri yupo katikati anasoma maelezo yake ambayo aliyetuitia kuhusiana na wilaya ya Ubungo. Yuko kati tu, ghafla wakavamia, yani wakaingia watu kwa ghafla, yani kuvamia. Na waliingia kwa maana ya kwamba mtu wa kwanza kule aliingia wakampiga vibao. Nafikiri clip zilizoenea mmeweza kuziona. Lakini baada ya hapo nafikiri kwa sababu tulishikwa na butwa, mi binafsi mtu wa tatu nilimuona aliyeingia alikuwa ameshika bastola na alichomolea kwa hapa, yani ile ghafla tu. Kwa hiyo wakati wa ile taharuki tunakimbizana ovyo, mlango ulikuwa mmoja, muundo wa hoteli mfumo wao mlango mmoja afu mdogo. Kwa hiyo tulifika eneo hilo wote karibuni tulidondoka kama watatu hivi, nikiwemo mimi na Kalunde nafikiri na Recho Chizoza. Tulidondoka pale kwa tukakanyagana tukaumia, lakini mimi kuna kitu kilinipiga huku kwa sababu wale walikuwa na mikanda huku sehemu ya mgongo bado inauma, hata nikikohoa mbavu zinauma. Alafu kwenye mguu nilikuwa nimevaa suruali ya jeans, kuna kitu kilikuwa kimenitoboa. Niliona tu jeans imetoboka na mguu kuuma, lakini baadaye nilipofika nyumbani kuangalia nikaona kumetoboka kabisa hapa mguuni. Alafu na sehemu ya hapa nikitembea kwenye kiuno maumivu bado nasikia. Kwa hiyo pale katika ku escape nafikiri ndo tuliumizana zaidi, maana tulikimbia tukafika sehemu ambayo muundo ile gorofa ikawa huwezi, yani huwezi hata ukaendelea tena kushuka kwa sababu ndo tulifika mwisho. Lakini yule aliye kuwa pale chini alikuwa analalamika. Kuna maneno baadhi anataja kwamba mimi wamenichukua tu, mimi nimetumwa, Lipumba. Yani kuna maneno ambayo alikuwa analalamika kwamba yeye nikatumwa. Na ni kweli kama baadhi ya picha mnavyoziona, yuko maeneo mengi akiwa na mwenyekiti anayetambulika na msajili Profesa Ibrahim Lipumba akiwa naye. Na kwa watu waandishi ambao mnaripoti habari za mahakamani, mnaweza mkamuona yule mtu huwa mara nyingi anaendaga pale anafanya vurugu. Kwa hiyo ni moja kwa moja kwamba CUF B sijui CUF Lipumba imehusika katika ile tukio. Na kama mlivyoona jana, Kambaya ambaye ni msemaji wa Lipumba alikiri na akaomba radhi. Lakini nafikiri kuna haja jeshi la polisi liweze kuchukua hatua, kwa sababu mtu amekiri hadharani, sisi tumeumizwa. Hakuna hatua ambazo zimechukuliwa mpaka sasa. Kwa hiyo jeshi la polisi limekaa kimya. Matokeo yake jana wanatupigia simu, wanaanza kututisha. Alafu wamebadilisha kesi, wamemfungulia yule mwenyekiti wa wilaya kwamba yeye ndo amejeruhi, wakati hali halisi inaonekana. Waziri wa habari amekaa kimya, waziri wa mambo ya ndani amekaa kimya. Vitendo hivi vinazidi kuendelea, si waandishi tunakuwa tunanyanyasika kwenye maeneo yetu ya kazi. Nafikiri serikali kuna haja ya kuchukua hatua kuhusiana na swala hili. Nifikiri ni hayo tu.
Okay. Asante. Asante, pole.
Asante.
Ah,
Yaani nashindwa nisemeje kwa sababu bado siko vizuri. Wale watu wanavamia dakika 10 baada ya mkutano tu kuanza, yule mwenyekiti aliyetualika ameshaanza kuzungumza kama sisi ambavyo tumemkuta. Wale watu wanavamia, mimi nilikuwa wa kwanza kuwaona. Kwa hiyo moja kwa moja wakaenda meza kuu. Wakaanza kuwapiga sijui na mikanda, sijui na nini, wale viongozi wa meza kuu. Yaani mimi kusema kweli nilishikwa na butwaa. Yaani nimeshikwa na butwaa, sijui nini nifanye, sijui wapi niende. Kwa sababu naangalia nyuma, mlango wa nyuma ambao wenzangu wote walikimbilia, namuona Kalunde yuko chini, Asha yuko chini, Lecho yuko chini, na bado kuna kundi la watu linakuja linawakandamiza, linawapitia. Namuona Mary Geoffrey damu zinamwagika, nikasema kule siwezi kufika kwa sababu mimi nilikuwa mbele kabisa. Nilichokosea nikasema nitokee mlango ule ambao wao wameingiliwa. Kwa hiyo katika watu ambao wamepigwa, mimi nimepigwa jamani. Yaani siwezi
pole.
kwa sababu wakati nataka tu kutoka nakutana na kundi linakuja. Sijui, yani sikumbuki nani amenipiga, sijui yupi, yani naona tu watu wamenivamia, wanaanza kunipiga kichwani, usoni. Baada ya hapo mmoja kanikandamiza na meza. Wakati mwenzie anamwambia mmalize, anatoa bastola, kuna mtu akaiputa ile bastola, ikawa hivyo. Basi.
Naomba tu haki zetu zisimamiwe. Waandishi sio tasnia ya kuchezea hivi. Ni nani anawapa jeuri hivi?
Asante. Naitwa Henry Mwangonde, ni mwandishi wa The Guardian. Nilikuwepo siku ya tukio Jumamosi kwenye press conference ya CUF. Na wakati wale jamaa wanaingia pale ndani kwenye sitting plan ilivyokuwa mle ndani, mimi nilikuwa mstari wa pili. Nilikuwa nimekaa na Mary Geoffrey na mwandishi wa Azam Estabela Malisa, nilikuwa nimekaa nao na tulikuwa tuna rekodi pale na notebook. Sasa wakati wale wanaingia tumewatazama, yani tumewaona watu wamevaa maski usoni. Sasa sikuangalia vizuri walichoshika mkononi, lakini walikuwa ni mikanda, nadhani mix na mapanga, sio na kitu gani. Sasa wakati tumepata kama mshtuko fulani kushangaa kwamba hawa watu yani wameingia kwa pamoja kama kishindo fulani, wameingia, afu wakaanza kupiga watu. Sasa tukashtuka, tukawa tumesimama tunaangalia kitu gani kimetokea. Baadaye tukaona hawa jamaa sio wazuri. Sasa kile chumba kilikuwa na mlango nyuma wa kwenda uwani. Sasa wale wote ambao nilikuwa nimekaa nao tukanyanyuka kwanza kukimbilia huko nyuma. Mimi nilikuwa nimeshikilia notebook mkononi, nikajua ile ndo simu. Simu zilikuwa nimeziacha zote mezani pale. Na wale wote waziacha pale. Mimi nimeshika notebook. Tukakimbilia ule mlango wa uani na kukaa kwenye beacon zile za lile jengo. Tulikuwa na hapo kwenye hizo beacon tulikuwa mimi, mpiga picha wa Klaus na Humphrey Shao yule mpiga picha wa Michuzi na Mary Geoffrey, damu zinamtiririka hivi. Sasa mimi nikawa nimesimama pale naangalia namna gani wakati mapigano yanaendelea ndani, namna gani naweza kushuka kutoka pale nilipokuwa, labda nishuke floor ya pili. Nijua zile beacon za pili zile za floor ya pili zimetokea nje kidogo, nirukie kwenye ile floor ya pili. Sasa nilivyoona zote zinafanana, nikajaribu labda niteremke kama hii miguu yangu inaweza kufikia hata zile ngazi za chini pale. Nilijaribu nikaona hata nusu sifiki. Baadaye ndo naanza sasa kuwaza namna gani narudi juu. Hapo wenzangu wote wanahangaika pale juu, wafanyeje, mapigano yanaendelea ndani. Na akili yangu ilikuwa inaniambia hawa jamaa wakimalizana hao ndani wanatoka na tufuata sisi. Kwa maana yake ningewashuhudia wenzangu wanapigwa au wanakatwa, sio wanafanya nini, mimi nawashuhudia pale naning'inia. Kwa maana yake mimi ningejiachia. Sasa wakati nahangaika kupanda juu, hawa wenzangu wakapata taharuki kwamba mimi muda wote najiachia pale, ndo ningekuwa ndo mwisho wa maisha pale. Kwa sababu pale chini kutoka floor ya 4 wale wahudumu wa pale chini walikuwa wanaangalia, kwa sababu walikuwa wenyewe hawajaelewa ni kitu gani kinaendelea. Tukawa tunawaambia pale, pigeni simu polisi, huku tumevamiwa. Na kwa sababu yule mlinzi pale wa hoteli, nadhani wakati wale wanafika alikuwa anafungulia geti waingize yale magari, wakamgomea. Kwa yule mlinzi akawa akaogopa kusema, akawaambia wale kwa kuwanongoneza kwamba hawa watu walioingia sio wazuri. Sasa walivyoona kule taharuki imetokea, ndo wananchi pale chini wakaanza kujikusanya kama kwamba kuna kitu kinatokea juu. Na wenyewe hawakuelewa, wakajua ni wezi, na waliita wezi, ndio maana wakaanza kunania yale magari. Sasa mimi wakati naning'inia pale, wenzangu wale hata ule moyo, kwa sababu wote walikuwa wameshika kamera na ziko on, wakaona kupiga simu, yani kupiga zile picha na nini haitakuwa sahihi. Walichokifanya ni kuweka kamera chini kwanza kuniokoa mimi, kwa sababu mimi pale nilikuwa yani viatu vinateleza, huwezi kujinyanyua kupandisha pale kwenye ngazi urudi juu. Manake viatu nilikuwa mvua imenyesha, nakanyaga pale narudi juu, narudi chini. Kila nikanyaga pale nateleza narudi chini. Kwa hiyo ingefikia kipindi ningechoka, na wenyewe wakapata taharuki, wakaweka kamera chini wakaanza kunivuta, ndio walionipandisha pale juu. Tumerudi ndani mule, mimi ndo nilokota simu ya kila mtu mule nikaweka mfukoni, hata sielewi, yani nilikuwa naokota tu chochote kile. Lakini athari niliyoipata mimi kubwa ilikuwa ni ya kisaikolojia, kwa sababu sijawahi kuona mtu, yani watu wamevaa maski usoni, alafu watu tight kwenye chumba, kwa sababu hofu iliyokuwa inanijia ni kwamba tuko kwenye sehemu ambayo hatuwezi kuchomoka. Kama wanapiga mmoja mmoja, manake wataanza na mmoja baada ya mwingine. Kwa ndo nilipata hiyo hofu na psychologically iliniathiri sana, kwa sababu nilivyotoka pale nilikuwa hata sijielewi. Nilipata gari ya Mwananchi, nikaenda mpaka Mwananchi kule, nakaa maeneo yale, nikapanda pikipiki mpaka nyumbani. Hata hiyo story yenyewe nilikuwa naandika natetemeka hivi, kwa sababu nilikuwa naandikia kwenye simu. Nililala mpaka saa 2. Napata simu nyingi sana, wengine hata sipokei. Nilikaa nikaona hata usingizi wenyewe hauji, lakini kila kinacho nikikumbuka pale nilipokuwa naning'inia pale, nikasema hivi ningejiachia ingekuwaje, kwa sababu kuna fence ile pale chini na nondo zimesimama hivi. Kwa maana yake ningeshuka pale ungekuwa ndo mwisho pale. Yaani ilikuwa kila ikirudi ile picha napata kitu ambacho sana nini. Kuna rafiki zangu wananipigia, hebu toka hapo njoo ukae huku labda utanani, tukuongeleshe ongeleshe labda itatoka hiyo. Nitoka nikaenda kule mpaka saa 5 nimekaa huko usiku sijarudi. Bado akilini mwangu ikawa Hainiambii hivyo. Nimerudi pale nyumbani bado sina amani kabisa. Kumekucha kesho asubuhi ndo nikasikia maumivu mengi sana mwili mzima unaniuma. Nikapigiwa simu na watu wengi sana, wengine wakanishauri uende hospitali na nini. Nimeenda hospitali Jumatatu. Nikafanya check up. Nilipata maumivu sana siku inayofuata. Kwa psychologically sikuwa vizuri kabisa. Yaani ni baada ya jana na juzi labda ndo akili imeanza kurudi, na kwa maana ni kwa sababu kitu ambacho nilikiona na kitu ambacho nilipitia kilikuwa ni mara ya kwanza maishani mwangu.
Pole.
Fredi Mwanjala, mwandishi wa habari wa Channel 10. Na mimi pia ni miongoni mwa waandishi ambao walikuwepo siku hiyo kwa ajili ya kupata habari na kuhabarisha jamii kama ambavyo ni wajibu wetu. Sababu sisi tuko kwa ajili ya kuhudumia jamii. Kama mengi yaliyotokea ameyasimulia Asha, siwezi kuyarudia tena. Lakini mimi kwa upande wangu maumivu niliyopata ni ya mkono wa kushoto. Sijapata fracture, lakini kwa sababu yule kuna mmoja alikuwa amevaa t-shirt nyekundu alinikabili hivi, akataka kunipiga, nikamwambia mimi ni mwandishi wa habari, nikamwonyesha kamera kwenye besi. Kwa hiyo alichokifanya alipiga ile kamera pamoja na mimi. Mimi katika kuanguka kujitetea nisiumie, nilikumbatia kamera ili siharibike. Kwa hiyo nikaangukia hivi mkono. Kwa mimi ninachotaka kusema kwa kweli, hii hali sio nzuri, kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyoongea bado ile picha ya tukio inanijia. Ilikuwa ni hali ya kutisha, ni ya kuogofya sana. Kiukweli sisi ni raia, ukiona bastola akiwa ameshika askari amevaa uniform ni kitu cha kawaida, wala uogopi. Lakini raia alafu anakutolea bastola katika situation kama ile, jaribu kupiga picha tu, vaa ule, yani jifanye na wewe ulikuwepo pale. Nafikiri unaweza kunielewa ninachokisema.